Duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Ukipiga kelele juu ya upotovu kwa mtu fulani, utasikia hauna hekima, utasikia unajifanya, utasikia unatumiwa maneno mengi, lugha nyingi, matusi ya namna zote, maneno ya namna nyingi ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa. Lakini maneno hayo na lugha hizo ni kwa ajili ya mtu huyo abadilike, kwa ajili ya mtu huyo mtu asiwe na mwisho mbaya, asiwe na mwisho wa aibu, abadili tabia zake ikiwezekana. Naam, kwangu sio huko. Swali langu ni kwamba je, hii mitandao ililetwa kwa ajili ya kusifiana tu? Hii mitandao ililetwa kwa ajili ya kupongezana tu? Hii mitandao ililetwa kwa ajili ya kusifiana tu, kusifiana, kusifiana, upotovu unaendelea kusifiana, tabia fulani zinaendelea kusifia, upotovu fulani watu wanaimba hivi kusifia, upotovu unaendelea, upotovu unaendelea kusifia. Je, mitandao ililetwa kwa ajili ya kusifiana tu? Hilo ndo swali langu kwako mtu wa Mungu unanisikiliza. Ililetwa kwa ajili, kwa lengo la kusifiana tu? Hilo ndo swali langu kwako mtu wa Mungu unayenisikiliza. Mi najua ililetwa kwa ajili ya kupangana, na kupangana tunatumia lugha nyingi na namna nyingi za kutaka mtu fulani ujumbe umfikie kwa namna yoyote, ili lengo tu mtu huyu abadilike, ili lengo tu na mtu huyu abadilike, abadili uelekeo ikiwezekana. Je, ililetwa kwa ajili ya kusifiana tu hii mitandao inayotumiwa? Pona ukisifiwa unapongezwa, unafurahi sana. Pona ukisifiwa, ukipigiwa makofi, pona unafurahi sana. Je, ililetwa kwa ajili ya kusifiana tu? Hapana, hapana mtu wa Mungu, hapana mtu wa Mungu, hapana, hapana. Tupende kukemewa, tupende kukaripiwa, tupende sio kusifiwa tu, tupende kukemewa. Na kukemewa sio lugha, sio tafsiri ya kwamba labda mtu huyo mwenye nia njema anakuchukia. Na kukukemea sio tafsiri ya kwamba hauwezi lolote. Kukukemea ni tafsiri ya kwamba anakupanga. Unakoelekea siko, ondoka na hicho na hilo swala, anakukemea ili kwamba uende sawa sawa, unyoke, unyoke. Hebu tusome maandiko hapa kadhaa, tusome maandiko kadhaa ambayo mimi naamini kabisa, wewe sio mkuu, sio mkuu kuliko Mafarisayo. Wewe sio mkubwa, wewe sio bora kuliko Masadukayo. Wewe sio bora kuliko akina Petro. Wewe sio bora kuliko mitume wote waliokemewa na kupangwa. Wewe sio bora kuliko wote waliokemewa kwenye Biblia. Kwa hiyo kusifiwa iwe ndo njia ya kusifiwa iwe ndo njia, ukisifiwa iwe ni njia ya kutaka kuruka hatua moja. Ukikemewa iwe ni njia ya kuruka hatua moja, mtu wa Mungu. Kukemewa, kukaripiwa sio ishara ya kwamba unachukiwa. Hapana, no, no, hapana. Ni tafsiri ya kwamba hatua uliopo, hebu sogea hatua nyingine mbele. Ni tafsiri ya kwamba hebu kwa ili umekosea, hebu twende hatua moja mbele. Tuangalie hapa, tuangalie hapa, tuangalie hapa akina Timotheo. Tuangalie Timotheo. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura, Timotheo wa pili ile sura ya pili na ule mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi, anasema kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Hebu labda hapo ni kama utakuwa ni kama haujanielewa. Hebu tuangalie nyuma pale pale, hiyo hiyo Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa ile sura ile ile ya pili. Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waji waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, uwakemee kwa kutumia lugha yoyote, kwa namna yoyote, ili na wengine waogope, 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 ili na wengine waogope. Kwa hiyo wewe sio bora sana kuliko Mafarisayo waliokemewa mbele ya watu, Waliokemewa kina Petro walikemewa mbele ya wote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu tuangalie tena, ambaye wewe una hekima, una hekima, unamwona mtu anapotea, anapotea, unakaa kimya, unasema ndo hekima. Unamwona mtu aendi sawa, unakaa kimya, unasema ndo hekima. Unamwona mtu huyu njia zake mbaya mbovu, upo karibu naye au mkemei, unasema ndo hekima. Hii ndo hekima, itakiwa ni nyamaze. Akifa na uovu wake, akifa na uovu wake, akifa na tabia zake, unasema nilijua, nilijua tu pale alikosea, nilijua tu. Kwa nini usiongee akiwa hai? Kwa nini usiongee akiwa hai? Ongea akiwa hai. Ni heri utukanwe, ni heri utukanwe, ni heri uambiwe huna hekima, lakini ujumbe huo umefika, huo umefika. Ni heri uambiwe hauna hekima, ni heri utukanwe matusi yote, lakini ujumbe huo umefika. Mtu wa Mungu, huo umefika, huo umefika, ujumbe huo umefika. Hebu tuangalie hapa masaa hapa, tuangalie Isaya 58 ile sura ya kwanza, anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele kama tarumbeta. Ndio maana tunatumia virahisishi ambavyo unajua kabisa hawa siwezi kuwafikia kwa namna yoyote. Ndio maana walileta mitandao ili kwamba iwe rahisi kufikishana ujumbe, iwe rahisi kukemeana, iwe rahisi kukemea ama kukaripiwa. Ni njia ya kupangwa, ni njia ya kupangana, ni njia ya kupangana. Tumefika hapa kwa sababu tukiwa watoto tulikemewa, tukiwa watoto tulikaripiwa. Haikuwa ishara ya kwamba hatupendwi, hatupendwi. Mungu mrudi yule mtu ampendaye. Haya bwana, haya bwana, haya bwana. Ukikemea upotovu, ukikemea makosa fulani, hauna hekima, unajifanya, unajifanya, unajifanya. Kikubwa tu ujumbe umefika, kikubwa tu ujumbe ufike. Tuone, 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 tuangalie. Angalia ile Ezekieli, nitaisoma tu kwa urefu fulani ambao utajichunguza, utajua wewe ni nani, utajua wewe ni nani ambaye ukimwona mtu anafanya uovu fulani unakaa kimya, unasema ndio hekima. Angalia hekima ya Sulemani ilikuja kwa namna kama inakwaza vile, kama inataka iharibu mambo, kama inataka ivuruge mambo, lakini matokeo yake yalikuwa chanya. Kila mtu aliyejua alikiri, alikiri. Kila mtu aliyejua alikiri. Hebu tuangalie Ezekieli ile sura ya pili, Ezekieli sura ya 3 na ule mstari wa 17, anasema kwamba mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, uwape maonyo haya yatokayo kwangu. Nikimwambia mtu mwovu, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na huyo mtu mwovu ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kwa upotovu huo, kwa uovu fulani, kwa maisha fulani ya ovyo, usimwambie. Unamwona anafanya uovu, usimwambie. Unasema ndo hekima. Hii ndo hekima, kukaa kimya ndo hekima. Unamwona anafanya uovu fulani ambao hatima yake itakuwa ni mbaya, atakufa mwisho, atakufa. Unasema nina hekima, nakaa kimya, kwa sababu akitokea mtu fulani akakemea uovu fulani, akakemea upotovu fulani, unamuinukia na kusema anajifanya, unajifanya. Ndio lilikuwa lengo la mitandao hii. Lengo la mitandao hii kwa watu wale ambao tuwezi tukawafikia kiwepesi, ili tutumie mitandao hii kwa kuongea kwa namna zote, ili kwamba mtu yule aache uovu wake, aache upotovu wake. Haya, naendelea ile 19. Ile 19. Lakini ukimwonya mtu mwovu, wala yeye hauachi uovu wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umeiokoa roho yako, umeiokoa roho yako. 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo njia yake na kutenda uovu, nami nikaweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu. Matendo yake ya haki aliyotenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki, kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikawa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako, roho yako. Kwa hiyo ukimwona anafanya uovu usimwambie. Wewe itatakwa, akifa katika uovu wake itatakwa mikononi mwako, kwa sababu ulikaa kimya, ukuongea, ulikaa kimya. Kukaa kimya sio hekima, kutulia sio hekima, kwa sababu tumeona wengi walio tulioita ndo watulivu wamekaa kimya, tuliona matokeo yao mwisho wa siku. Angalia hao ambao unasema wapole, hao wapole ndo baada ya mwisho fulani unashangaa kapata mimba, kapata ujauzito. Kapataje huyu? Akati alikuwa amekaa, alikuwa ni mtulivu fulani mahali fulani, kapataje? Nakwambia na kuhakikishia, mtu akitenda akiwa na maovu fulani usimwambie. Alikuwa ni mwenye haki, akitenda maovu fulani usimwambie, atakufa ndio, lakini damu yake itatakwa mikononi mwako, kwa sababu uliona haukusema, ukakaa kimya, ukaita kukaa kimya ndo hekima. Hapana baba, hapana hapana, hapana mtu wa Mungu, hapana. Hekima sio hiyo. Hekima sio kukaa kimya. Ukiona mtu anafanya uovu fulani, ile kukaa kimya sio hekima ile. Ile sio hekima, sio hekima ile, sio hekima. Sio hekima. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikwambie kabisa, kikubwa tu upo hai. Kikubwa tu upo hai, kushindwa ni kufa. Kikubwa tu upo hai, unaweza kugeuka. Unaweza kugeuka, kubadili uelekeo. Naam, inawezekana. Kama kwangu imewezekana, kwako ni mara mia. Kama kwangu imewezekana kwa sehemu hii, kwako ni mara mia. Watu ambao hatukuwa hivi, hatukuwa na sifa hivi, hatukustahili kabisa. Hatukustahili kabisa. Ambaye nilikuwa msela, nilikuwa rapa, nilikuwa na namna nyingi nyingi za uovu nyingi, lakini Kristo akanibadili. Kwa hiyo kama kwangu imewezekana, jua kwako inawezekana, na hata mara mia, hata zaidi ya hivyo. Na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na anaheri sana mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, tangu nyakati hizi, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.